Shirika la umeme nchini TANESCO limetangaza upungufu wa uzalishaji wa umeme megawatt 345 ambayo ni asilimia 21, na hiyo imetokana na upungufu wa maji katika mito na mabwawa na hivyo kuathiri uzalishaji wa umeme katika vituo vya kuzalisha umeme vinavyotumia maji. Akizungumza katika ziara ya kikazi, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Maharage Chande amesema athari kubwa imetokea katika vituo vya Kihansi, Kidatu na Pangani.
Kilichonileta hapa cha kwanza ni kuja kuangalia kazi, kutoa pongezi na shukurani kwa wafanyakazi wenzangu ambao wako hapa nyuma yangu. Wafanyakazi wamekuwa wako wanafanya kazi kwa masaa 24 kushughulikia mtambo wa Ubungo 1 ambao ulikuwa kwenye matengenezo ili urudi kwenye hali yake. Kwa la kwanza nadhani ni muhimu, na tulipita kule mkaona jinsi kazi inavyoendelea. Ni mitambo mikubwa hii. Huu mtambo wa Ubungo 1 tunategemea matengenezo yake yatakamilika mwisho wa mwezi huu, na yakikamilika yataingiza kwenye grid yetu takriban megawatts 25. Kwa la kwanza ni hilo, shukurani na kuwapongeza wafanyakazi kwa kazi nzuri, kwa sababu saa nyingine tunaweza tukawa sisi tuko ofisini hatujui kazi nzuri inayoendelea. Lakini la pili, nadhani wote tunafahamu kwamba nchi yetu kwa sasa inapitia katika hali ya ukame, na kama TANESCO katika uzalishaji wetu wa umeme tunatumia gesi na tunatumia maji. Na katika matumizi ya maji tuna takriban asilimia 40 za uzalishaji unatokana na maji. Sasa kukiwa jua kali na ukame, maji kwenye mito yetu na mabwawa yetu yanapungua. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki 3 hadi mwezi tumeona maji yakipungua kwa kasi, na upungufu huo wa maji umesababisha athari kwenye mabwawa yetu makubwa matatu. La kwanza ni bwawa la Kihansi. Bwawa la Kihansi limepata athari kubwa ya upungufu wa maji, lakini la pili ni bwawa la Pangani na la tatu ni bwawa la Kidatu. Kidatu linapata maji kutoka Mtera, lakini ile mito ya pembeni pembeni pale inayotoka kule Kilombero na wapi Iyovi, maji yamepungua, kwa hiyo pia maji yamepungua kwenye mabwawa. Sasa kama una asilimia 40 ya kuzalisha umeme unatumia maji na maji yamepungua, licha ya kwamba sisi tuna installed capacity ya megawatts 1600 kama tulivyokuwa tunasema siku zote, lakini uzalishaji wetu tuna uwezo wa kuzalisha 1600, lakini uzalishaji wetu asilimia 40 ni maji. Maji yakiwa yamepungua, uzalishaji wa kwenye vyanzo vyetu au vituo vyetu vya maji unapungua. Kwa hiyo kwa sasa tuna upungufu wa takriban megawatts 345 kwa kiasi cha juu. Huwa kinabadilika badilika kutokana na maji yanavyoongezeka kuingia na kutoka. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto ya maji kwenye vituo vyetu. Sasa changamoto nyingine ambazo tumezieleza hapo nyuma tunaendelea nazo. Nadhani wote mtafahamu wiki ijayo Jumatatu tunazindua kampeni yetu ya Tujipange ili kuweza kushughulikia changamoto nyingine ambazo ziko kwenye usambazaji wa umeme. Hizo tutazizungumza Jumatatu, lakini kuna changamoto za transformer, changamoto za nyaya zetu, changamoto za matengenezo. Kukupa mfano rahisi, Dar es Salaam mathalan tuna substation au vituo vya kupozea umeme 27, lakini kati ya hivyo 13 vimezidiwa, kwa maana watumiaji wa umeme wameongezeka na vinahitaji kupanuliwa. Kwa hizo nazo tunaendelea nazo. Kuna changamoto za matengenezo. Wiki iliyopita mnakumbuka tulikata laini ya Kidatu Iringa kwa ajili ya matengenezo kwa siku nzima. Tusingefanya hivyo ingekuwa ni matatizo zaidi. Kwa hiyo sasa tunafanya nini? Ukame, maji yamepungua, vyanzo vyetu vya uzalishaji vya maji vimepungua. Tunachofanya ni kuhakikisha kwa haraka Tunaongeza uzalishaji wetu kwa kutumia vyanzo vya gesi asilia. Cha kwanza ni kituo hiki cha Ubungo. Kituo cha Ubungo kiko kwenye matengenezo, kikikamilika kitatupa megawati 25 za uzalishaji. Cha pili, wiki ijayo tutasaini mkandarasi mkataba uzalishaji wa megawati 185 kwa kupanua kile kituo cha Kinyerezi namba 1. Tutakuja hizo megawati 185 zitaingia kwenye grid. Cha tatu, tunapanua mitambo yetu ya Ubungo kwa kuongeza mtambo wa Ubungo 3. Maana sasa tuna Ubungo 1, Ubungo 2, tutaongeza mtambo wa Ubungo 3. Mtambo wa Ubungo 3 utatuongezea megawati nyingine 112 katika grid yetu ya taifa. Kwa hiyo hizo ni hatua za haraka ambazo tunazichukua, na kwa kuwa kuna upungufu kwenye uzalishaji wa umeme kwenye mabwawa, kuna maeneo yataathirika, lakini taarifa ya athari hizo zitatolewa kwa wakati ili wateja wetu waweze kujipanga katika shughuli zao. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kutoa taarifa kwenye yale maeneo ambayo yanaathirika. Kwa hiyo la muhimu hapa ni kwamba wateja wetu tunawaambia uzalishaji wetu umeathirika na ukame. Hatua za kuziba pengo hilo tunazichukua kwa haraka. Hatua zenyewe ni Ubungo megawati 25, Ubungo namba 1 kwa matengenezo, Ubungo namba 3 megawati 112, Kinyerezi upanuzi wake ni megawati 185. Na nimeambiwa Ubungo tulikuwa tunapanga megawati 25 ziwe tayari Disemba, lakini nimeambiwa 8 tayari zimeshaingia jana, kwa sababu kama mlivyoona hii ni mitambo mikubwa. Maana saa nyingine ukizungumzia kuwasha mitambo unaweza ukafikiria unawasha tu, lakini mitambo ni mikubwa, kwa hiyo hata kuwasha kwake ni ngazi kwa ngazi ili kuwe na usalama kwenye grid na usalama wa mitambo yenyewe. Kwa hiyo kubwa ni hilo, wateja tunaomba radhi wakati tunaongeza mitambo yetu ya gesi ambayo tunayo, kuna mahala kutakuwa na changamoto au upungufu, lakini tutakuwa tunatoa taarifa, maana sio kote ambako kuna upungufu. Ukiangalia megawati 345 ni kama asilimia 20 ya upungufu mzima. Kwa hiyo tuna asilimia kama 80 mambo yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nimeona niwaite ndugu zanguni, na washukuru mmekuja, na sisi tumejitahidi kuwaeleza, na tutaendelea kutoa taarifa zaidi ya utengenezaji wa mitambo yetu.